Sasa hivi maelekezo ya serikali ni kwamba watu wasisimame kwenye treni kwa ajili ya huu ugonjwa, tuweze kujikinga. Ndugu zangu, ugonjwa ni mbaya. Nishukuru hapa nimeshanawishwa zaidi ya mara tatu, nafurahi. Naangalia mimi mwenyewe usalama wangu, lakini naangalia na compliance ya maelekezo ya serikali. Lakini tunashukuru kwamba Shirika la Afya Duniani, World Health Organization, tayari wametoa standard kwamba katika chombo cha usafiri yapo mabasi kama mabasi ya UDART yamedizainiwa viti vichache kwa ajili ya kukaa wazee na wasiojiweza na vilema, lakini sehemu kubwa wanabidi wawe wamesimama. Tumeshapokea standard na LATRA wanafanyia kazi, na wakati wowote tutampelekea Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aweze sasa kutoa kwamba kwa mujibu wa World Health Organization watu wa kusimama watakuwa wangapi. Lakini Waziri Mkuu alielekeza ni level sitting, tuna maintain level sitting, ila baada ya hapo nitampelekea leo, nafikiri watamaliza, wataniletea nimwandikie ili akaiangalia kiafiki, atatoa standard kwamba sasa wanasimama watu wangapi katika basi la mwendo kasi, wanasimama watu wangapi katika daladala kama inaruhusiwa na wao, kwa sababu nimeona kwamba kuna karusa ruhusa kapo kwamba wanaweza wakasimama wachache. Kwa hiyo itatolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ili sasa tuendelee kufanya compliance.